Subscribe YouTube channel Watetezi TV.
Kwa majina mimi naitwa Paul Kisabo, mimi ni mwanasheria lakini pia ni Associate Protection Officer Tanzania Human Rights Defenders Coalition. Leo ninaongelea haki na wajibu wa raia pale ambapo anakuwa amekamatwa na polisi. Kwanza tujue kwamba mtu yoyote, aidha ni askari polisi au ni raia wa kawaida, ana uwezo wa kumkamata mtu pale ambapo anakuwa anaamini kwamba mtu fulani amefanya kosa ambalo linastahili huyo mtu akamatwe. Mfano, mtu anafanya kosa mbele yako, ni una haki wa kumkamata yule mtu. Sasa unamkamataje mtu? Mfano, mtu unaweza ukamwambia hapo umefanya kosa, labda twende sehemu kituo cha polisi, mwanao twende kwenye mamlaka zinazohusika. Haipaswi kutumia nguvu kumkamata mtu. Unapaswa tu mtu mwambie, kama atatii inakuwa ni rahisi, anaenda kama ni kituo cha polisi au kama ni wapi. Vile vile hata kwa askari polisi, anapomkamata mtu hapaswi kutumia nguvu. Anapaswa tu amwambie kwamba wewe umefanya unatuhumiwa kosa moja mbili tatu, unapaswa twende kituo cha polisi fulani kwa ajili ya mahojiano au kwa ajili ya hatua zaidi za kisheria. Sasa mtu aliyetenda kosa ana wajibu wa kutii anapoambiwa kwamba wewe umefanya kosa, kwa hiyo unapaswa ukamatwe, anatakiwa atii. Pale ambapo anakuwa amekaidi kutii, askari polisi anatakiwa atumie nguvu ndogo ya kumfanya tu yule mtu asiweze kutoroka. Yaani labda asiweze kukimbia, asiweze kufanya. Hataki kutumia nguvu ya ziada ambayo haistahili. Anatakiwa tu atumie nguvu ya kawaida ambayo itamfanya yule mtu ambaye anakamatwa asiweze kutoroka. Na yule mtu anapokuwa amekamatwa, kama amefikishwa kwenye kituo cha polisi, haki yake ya kwanza anapaswa kuwa na uwakilishi wa kisheria, kwa maana awe na mwanasheria wake pale. Kama anahojiwa, ahojiwe mbele ya mwanasheria wake. Kama hana kabisa mwanasheria, awe na ndugu yake wa karibu ambaye anamwamini, anahojiwa mbele yake pale akiwa achukue yale maelezo yake. Lakini pia haki nyingine ya mtu ambaye anakuwa amekamatwa, anapaswa kufikishwa mahakamani kama kesi yake inastahili kwenda mahakamani ndani ya muda wa masaa 24. Hii ni kwa mujibu wa kifungu namba 32 pamoja na 64 cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai. Anapaswa kufikishwa mahakamani ndani ya masaa 24. Lakini pia haki zake zingine, ikatokea mfano huyu mtu amekamatwa, yupo mahabusu au kituo cha polisi rumande, ikitokea labda ameugua, sawa, ana haki ya kupewa matibabu, ana haki ya kupata matibabu, ana haki ya kupata chakula. Kama kuna ndugu zake wanakuja kumuona, ana haki ya kukutana nao, ya kuongea nao na kuwaeleza kile ambacho kimetokea, ili waone namna pengine ya kumsaidia au kuchukua hatua zingine. Sasa ni makosa mtu labda anakuwa amekamatwa, unakuta ndugu zake wakienda kituo cha polisi labda wanaambiwa hapa hayupo, au wananyimwa access, yani wanashindwa kumuona. Umeona, kwa sababu kitendo cha mtu kupelekwa pale kituo cha polisi labda amewekwa ndani, ni maana yake tu ni kwamba huyo mtu amewekwa sehemu ambapo hapaswi kukimbia, yani hapaswi kutoroka, labda anatakiwa tu hata jinsi anavyozuiwa, maana yake uzuizi wake usiwe tu kumfanya aweze kutoroka, ni kumfanya tu yule mtu aendelee kuwa pale na asiweze kukimbia. Kwa hiyo ndugu zake wana haki ya kumuona mwanasheria wake, lakini pia haki ya matibabu, umeona, ana haki pia ya mambo ya kiafya kama usafi, kuoga, umeona, yani huduma zote za kijamii anatakiwa apate. Cha msingi tu ni kwamba anakosa haki moja tu ya kutoka pale sehemu kwenda sehemu nyingine kwa muda ambao yeye mwenyewe anataka. Mtu anapokuwa chini ya kizuizi cha polisi anakosa tu haki moja ya kutaka kwenda sehemu yoyote ambayo yeye anataka kwenda kwa muda huo, lakini haki zingine zote anatakiwa apate, anastahili kuzipata.